Wewe ni mkora na una oversight mkora. So both of you 2027 ni pia box, kila mtu kwake. Kwa majina mimi naitwa Oscar Kiplagat, youth leader Bunge la Mwananchi headquarters. Na unajua mimi pale juu, when it comes to national politics, mimi nakuanga objective. I criticize with reason, with facts. For example, mimi nilisema mambo ya affordable housing, kuna wale watu ambao wanalipwa na serikali na ushuru yetu, wanakatwa hiyo levy, zinajengwa nyumba, nyumba zinauzwa, but when we ask about accountability, sasa hapo ndio wanasema hao vijana ni goons, washughulikiwe. Lakini pia sisi ambao tuna support president, we will still asking him to account. Hiyo ni one sector, hiyo si nchi mzima. That's only affordable housing projects. Na don't forget hii mambo ilikuwa katika ile Vision 2030 and President William Samoei Ruto is not the initiator of Vision 2030. He has opened a public conversation about vision beyond 2030. Na lazima tukue vijana wakuwe sharp, sharp boys wenye ambao mnaelewa maneno. Isikuwe tu umezaliwa 205 kama Gen Z badi, wewe unaanza kupigia watu kelele na matusi. I told you, Sifuna, to stop associating yourself with mockers. And when I say mockers, wanajijua wenyewe. I don't want to mention any tribe because right now I'm a youth leader of Bunge la Mwananchi. Lakini wale watu ambao walichekea Raila Amolo Odinga ile wakati aligonga mawe kule AU, he was vying for chairmanship of African Union, lakini aligonga mawe. But the mockers, nyinyi mnajijua na mlicheka, you celebrated, you took wines and some expensive, expensive, expensive cakes, mkapiga sherehe. Sasa how do you expect yourself to mock Raila when he was alive and you are still mocking him when he is dead? Alafu bado unaenda kwa stronghold ambaye aliachia William Samoei Ruto. Wewe unafikiria wewe utabaki? Young people tunaitwa goons kwa sababu tuna retaliate, tunakataa wale viongozi ambao wanakuja na matusi, wanakuja kuongelesha wananchi kwa ground, lakini hawakuji na kitu yoyote apart from bad, bad utterances. Wao tu ni matusi, sijui nani masikio imekonda, sijui kiongozi mgani nini. So siasa bado. 2027 wakati ile IEBC, tume maalum ambayo ilideliver kule Ol Kalou na kule Malava na Mbeere, wakati watatangaza ya kwamba ni wakati wa uchaguzi na bunge letu limevunjwa, sasa pale ndio mtajua wale ambao wanalinda wananchi na wale watu wanalinda ground kwa minajili ya siasa, kwa minajili ya uongozi, uongozi ambaye ni leaders with vision. 2027 is about leaders with vision and leaders who can account taxpayers' resources, nothing else. Hii mambo mingi sijui nini nini nini, Kipchumba Murkomen, Raymond Omolo, nyinyi muendelee kurecord statement ya wale watu ambao wanapoteza gadget zao wakitembea wakieneza propaganda, chuki na matusi. Kiboko ni constant. People, lazima watu wakuwe discipline. Beyond 2030 we need disciplined youths, disciplined youths and respect elders. Mimi utanichukia, utanitusi hapo section ya comment mtanitusi, lakini I'm telling you the truth. Siasa bado. 2027 is about umefanyia nini watu, umefanyia nini watu. Na wale mimi nimesikia Uhuru Kenyatta anajaribu kujitoa. 2027 is about rematch of 2022. It is a war, a race between the former president Uhuru Kenyatta and the sitting ambaye amekalia wanaenda kubishana, na kuna wale wako na puppets, they have bought puppets. Hata mimi ni puppet wa Ruto, lakini ile mambo naongea, it's about progress and development, si tu tambure. Na ikifika kwa accountability, we must tell our boss, Mr. President, hapo uliandika wakora na wamefanya ukora, vuta hiyo watu kasi. For example, we have the current sitting PS Jacob Fikirini. Bwana, sisi tumejaa ngori na Fikirini, na mimi kama youth leader wa bunge la mwananchi, Mr. President, fire Fikirini. He shoot our fellow member of bunge la mwananchi, a young one, Cecil Ouma. Na sisi tulinyamaza wakati wa mazishi yake. Sisi vijana tulichanga wenyewe, tulitembea na bakuli kama Sifuna, tukachanga pesa ya kuzika Cecil Ouma. So Mr. President, fire those kind of leaders ambao wanakusurround. Fikirini anastahili kujua huku ni bara, huku si coast. Hiyo siasa ameleta ya fujo, we know how to handle it. We know how to handle it. Na aliangalia Homa Bay, tulihandle siasa ya fujo. So Mr. President, before you secure your second term, before hii parliament ikuwe dissolve, dissolve Fikirini first. Toa huyo mtu kwa serikali. Huyo picture peke yake, hiyo ni murder in your cabinet. Face of murder in your cabinet, Mr. President. Mimi ni kijana kutoka Sugoi, my friend, Tapsagoi Ward, na mimi ndawaambia ukweli. Na hiyo Turbo 2027 Uasin Gishu County kuna wizi mingi inafanyika sana. The former and the current governors, they are looting the community. Hakuna kitu wanafanyia wananchi. Kazi yao ni kusema nenyewe emet. We are emerging. Kibwane, tunakuja na ni mbaya. You must account taxpayers' money, money allocated to counties more than 7 billion. Bwana, nyinyi wakora, you must account it. Koti moja, wewe ni mkora. Mandago, wewe ni mkora na una oversight mkora. So both of you 2027 ni pia box kila mtu kwake. Koti moja umejenga nyumba kubwa kama level 5. Wewe enda kwa hiyo nyumba, hata hatukuulizi. Hatuwezi ongozwa na viongozi ambayo hatuelewi kichwa ni wapi, tumbo ni wapi. They cannot account, they cannot lead, they cannot do anything. Bado mambo 2027 we will speak. Tutaongea na tutaongea mambo mengi makubwa. Kuna watu hapa hivi wanajifanya ati wanajua siasa. 2027 kama wewe mwenyewe ushaikaa kiti moja na the genius person President William Samoei Ruto na akakufukuza kwa ofisi pale State House, my friend, 2027 you don't have chance kwa ground. Thank you very much.